Wakenya, good morning. I hope mko poa. Wakenya, nimeona uamuzi wa court kuhusu impeachment ya former deputy president Rigathi Gachagua, mwenyewe mtu wa mlima. Nimeona vile court imeamua, lakini Wakenya, wacha niwaambie kitu kimoja. Wakenya, sahii Ruto hana option. Ruto hana option. Ruto anaweza enda lipe judges waamue vile waliamua jana, kwa sababu Ruto amebaki peke yake. Sasa wanajaribu kufanya ati Rigathi Gachagua alitolewa na mlango ya nyuma, alitolewa na kinyume cha sheria. Sasa wanajaribu kutuambia hivyo, ndio Rigathi Gachagua harudi kwa William Samoei Ruto, Kindiki ang'olewe, Rigathi aregeshwe. Sasa Wakenya, wacha niwaambie, Ruto anapiga mahesabu zile noma sana. Anataka Rigathi Gachagua koti iamue Rigathi Gachagua ilitolewa na kinyume cha sheria, kwa sababu Ruto mwenyewe ameona Kindiki hakuna kitu anajua, hakuna kitu Kindiki anajua, hakuna kabisa. Sasa Ruto anataka koti iamue Rigathi Gachagua alitolewa na kinyume cha sheria, alafu Rigathi Gachagua aregeshwe akuwe kama deputy president. Akishakuwa kama deputy president, Ruto mwenyewe aende mlima. Sasa mlima ikue ya William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua amsupport. Unasikia? Sasa Wakenya, kitu bitaona Rigathi Gachagua asirudi kwa William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua akirudi kwa William Samoei Ruto, William Samoei Ruto ataendelea na kukua na kiburi kabisa. Na William Samoei Ruto ndiye ameharibu biashara ya Wakenya, yeye ndiye ameharibu biashara ya Wakenya. So Rigathi Gachagua, cheza kivyako, usijaribu kurudi kwa William Samoei Ruto. Cheza kivyako 2027 Wakenya waone wafanye nini. Kwa sababu sisi tunajua mwenye, sisi tunataka mwenye anaweza tufanyia kazi. Mwenye anaweza tufanyia kazi. Sasa William Samoei Ruto yeye akae tu hivyo hivyo bila mtu kumjoin. So Rigathi Gachagua, vile koti iliamua, usiwahi jaribu kurudi kwa William Samoei Ruto. Huyo jamaa kae hivyo hivyo. Ikifika 2027 jamaa kuwe walkover. Kwa sababu nimeona vizuri sana watu wa ODM hawako na William Samoei Ruto. Mlimsikiza watu wa ODM jana wakati walikuwa kwa mazishi ya the late Sir Charles Ong'ondo Were, former MP wa Kasipul Kabondo. Edwin Sifuna alinguruma akanguruma akanguruma akanguruma. Akasema baba alidonate experts wake kwa UDA government, lakini ODM haiko kwa government. Na alikuwa anaongea hivyo mbele ya baba. Baba akasimama, wakati wake ilifika ya kuongea. Baba akasimama. Baba akasema, ukisikia Sifuna akiongea, hiyo ni chama ndio inaongea. Sasa hiyo inaonyesha William Samoei Ruto ako peke yake. Yeye aliambiwa asaidie watu wa ODM na pesa. Aweke MCAs, aweke MPs, aweke senators, aweke governors, aweke women rep kwa payroll ya one week kila wiki. Sasa kama sahii Ruto ni kama amefinya pipe ya pesa. Akishafinya pipe ya pesa, watu wa ODM sahii hawapewi pesa, wameanza kupiga kelele. Sasa Wakenya sisi hata watu wa ODM wapige kelele kiasi gani, sisi hatutawasikiza. Hatutawasikiza. Sisi tunasubiri akina Wamunyoro, Rigathi Gachagua, former deputy president, na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Natembeya, hawa wakae chini, Matiang'i, hawa wakae chini watuambie presidential candidate ni nani, tunampigia kura 2027. Ruto atakuwa walkover kwa sababu sahii Wakenya wote hawataki Ruto. Ruto kazi yake ni kupiga kelele juu ya gari, na ukiangalia hizo vitu anasema, alafu rudi nyuma, hakuna kitu anafanya. Juzi alipiga kelele 2 months ago, hiyo barabara alikuwa anasema sijui 78 kilometers, sijui kutoka Mandera ishuke sijui mpaka gari.
Hebu rudi kwa hiyo barabara sahihi, Wakenya wale ambao wako Northeastern, nendeni kwa hiyo barabara mtupigie picha tuone kama hiyo barabara inaendelea. Sasa Ruto kazi yake ni kupiga kelele juu ya gari. Mwenye anafanya maendeleo hata hafai kuongea. Uhuru alikuwa anajaribu kufanya maendeleo. Uhuru hakuwa anaongea. Lakini ukienda kwa hizo barabara anatengeneza. Ukienda kwa mradi yoyote Uhuru alikuwa anatengeneza. Mradi iko safi. Lakini huu wa kupiga kelele huyu 2027 ni walkover. Ruto ni one term president. Nimeona kama kina Oscar Sudi wameanza kuhara. Na watajua sisi ni akina nani. Wakenya ndio wako na nguvu, wananchi, kushinda serikali. So Wakenya, asanteni sana. Mimi naitwa William Jahome, president wa bunge la Mwananchi Jacaranda. Ebu enda hapo, subscribe, comment, like. Then you can share clips zangu to your friends ama other social media. Asanteni sana.